Alikuwa anaelekea kwa, alikuwa naomba usaidizi. Kama samani baba, kuna kijiji fulani kinaitwa Wang Chani, kiko sehemu gani? Kamba kidogo uko mbali sana, uko mbali kidogo na hicho kijiji.
我这无名之
Pita kwanza kwa kijiji kimoja ambacho kinaitwa Nameless ambacho kiko hapo mbele, alafu kinachofuata ndo kijiji unachokitafuta. Binti alipoangalia akuona Wang Chani, hicho kijiji anachokitafuta kiko mbali sana. Basi binti akaenda kwa sababu ni kawaida na alivyokuwa akitafuta, ana kitu anakihitaji kuweza kwenda. Na hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza, au binti alikuwa anaondoka kuweza kwenda, ndipo alikuta sehemu hii kuna mwaga maua ya rambirambi, yani baada ya kukuta watoto wengi wameweza kuuawa na ikiwa wanalia sana. Kama jamani, mwanangu, hata sikukuona, hata nguo zako sijaziona. Hapa ndipo binti alisikia sauti ikimtaka anunue sanda. Cheki mambo
我姑娘也是莫名其妙，
kaambia wote ni mabinti zangu, wamekufaje binti zangu? Binti anageuka mzee, bibi mmoja anaambia nunua sanda. Binti akasema samahani sana mama, mimi sihitaji sanda, sihitaji.
急。
Kaambia iandae kwa ajili yako pia, sio mbaya ukanunua ukaenda kuweka ndani ukajiandaa. Sasa sihitaji tafadhali, kikweli sitaki. Kama mrembo kama wewe unaogopaje kupokea sanda? Chukua sanda hii, nakupa bure basi.
不用了，
Sasa sihitaji mama. Binti anakimbia baada ya kuona analazimishwa kununua sanda ambao hataki. Kaambia nunua sanda. Sauti kama kichawi hivi inamrudia binti kila saa, nunua sanda, nunua sanda.
姑娘。
Maanake binti anakwenda kufa, nunua sanda. Mtoto wa kike mara ya kwanza mtoroka kwao, kwa hiyo afahamu mambo ya huku nje amekuwaje. Ni mtoto wa kifalme. Ghafla binti yuko hapa, huyo mbibi mzee ni anapiga mbaya. Sasa shughuli kwanza hapo. Binti alijaribishwa kwanza, alipokea hii shughuli ni shida, alishaambiwa ulimwengu ni mchafu. Binti huyo makini ya kusikia. Cheki mambo hayo. Binti anaruka mateke ya kutisha mzee. Binti naye yuko vizuri, amefundishwa. Binti anakimbia, ashamuogopa tayari, ana uwezo wa kupambana na mtu huyo. Anatoka mbio kweli kweli. Ni mchawi huyo mzee. Fika mbele kwanza hapo mzee. Zungusha binti mzee, anataka kumkamata binti, sijui anataka ampeleke wapi. Cheki mambo hayo. Alimzungusha mtoto wa kike mzee. Binti anajaribu kuja mzee mzima. Rusha zile sindano zake anazoshika kila siku, lakini huyu jamaa ni fimbo mzee. Hakutiki kilaini namna hii. Panga panga mzee. Kampulizia binti dawa fulani, binti akapoteza fahamu. Jembe likali limemaliza kazi eh. Kacheka pale. Mtoto wa kike anapelekwa huyu, hamna sehemu ya kwenda. Basi upande wa pili wiki na Cheng,
见过一个姑娘吗？穿一身，没看到，没看到。
kama muona binti huyu, kama muona binti fulani akasema, mheshimiwa, sikiliza, huyu binti hatuwezi kumtafuta, hebu tuwahi tufuate wale mamasta alafu tukachukua ule upanga kabla ya kama chimsea tutapoteza uaminifu kwa chifu endapo tutaendelea kumfuatilia huyu binti badala ya upanga.
但是辜负了沈盟主的重托了。
Kumbuka alituma ukaenda kuwasaidia master ambazo ma four masters wanaleta ule upanga. Tulisema huyu binti ameweza kuwekwa mzee. Binti amewekwa kwenye sehemu ya sehemu fulani ambayo inaitwa Five Poison Clan, yani ukoo wa sumu, yani Five Poison Clan, yani sumu za nyoka, ukitaka sumu ya nge ndio wanajiita huo ukoo, yani Five Poison Clan. Binti ndio anajikuta huku mzee. Kumbuka ndo anashtuka tangu jana baada ya kukutana na msala mzima. Alikuta amewekwa kwenye chumba kimoja na masauti ya ajabu. Kama kuja binti mmoja.
他醒了，我带哥哥，
Kama hatimaye sasa umeamka sasa utakwenda kumuona kiongozi. Kama ni akina nani?
说出来，没有猜错。
Kama hivi kumbe hatujakwambia kama Master Kosenya ni Five Poison Clan, si ndio?
哎，
Kaambia hakuna unatufahamu eh? Sio mbaya sana.
这
Kama nishakwambia hapo awali.
你们俩还在那那金丝
Sisi hapa tunakusubiria sana. Amani mpelekeni huyu binti kule, nyoka wetu anahitaji damu yake.
了，直发，
Kwa hiyo fanya haraka tukamlishe nyoka yetu. Eh, ndio nasikia mndafanya nini?
你们跟姐为我们
Kamba damu yako itamfaa sana kumpa chakula nyota wetu.
姑娘
Kwa lazima tuweze kwenda na wewe.
教主的金丝大马，
Kamba ndio heshima yako. Binti akajua aha. Kumbe ndio wahusika wakubwa mnaosababisha vifo vya watu kule mtaani.
哟，天下的女人嫉妒死，教主
Wakati wameketi huku leo, yuko mama mmoja mzee ndio kiongozi wa hii Five Poison Clan, anapamba pambo hapa.
要情，教主那一
Huyu binti tunamfahamu kwenye Buda Town, ilikuwa ni mke wa Makangu huyu, tunamkumbuka vizuri.
无好教主，我已经找来
Kama mheshimiwa, nimetafuta chakula kizuri kwa ajili ya nyoka huyu.
的货
Ingekuwa ni vizuri kama ungeweza kumuona huyu binti.
怎么不一般了？
Hawa wana tabia kuchukua wanawake mtaani na wanakuja kuwalisha nyoka huku.
我这么好，
Anasiri damu ile ambao ya wale mabinti nyoka wanaitumia wanainywa, ndio kazi ya mabinti hao.
美可是那个阿文，你今天的废话怎么这么？
Kama binti ni mzuri sana, unaweza kumtizama kwanza.
知道天
Kama acha kuongea ujinga, nyoka wetu kule atakufa kwa njaa. Hebu fanya kumpeleka chakula hicho aweze kula chakula hicho, kwa sababu atakufa na njaa yule nyoka.
啊，要是叫秦古认真吃。
Kama mna shida nitafanya hivyo. Akaondoka. Lakini mama akasema, lakini nyie wawili mtanifaa. Binti analazimishwa ang'atwe na nyoka, nyoka anywe ile damu yake, lakini kama subiri ngojeni. Alifika akamkuta kweli binti ni mrembo, si haba.
好一个角色，
Kama kule mtoto ni mzuri.
瞧瞧 这
Hebu angalieni muonekano wake, umbo lake. Hakika binti ni mzuri.
美无瑕，
Lakini ndio maana wanakuita vizuri kwamba wewe uko perfect sana.
还是美不过
Lakini mheshimiwa sio mzuri kuliko wewe. Kaambia ngoja kwanza.
这个
Hii ndio kile kitu nakiita kama mudo, huyu ndio mwanamke wa kweli. Binti mzuri huyu ndio mwanamke wa kweli.
美人练功，
Nitampa nyoka wangu chakula au baadaye nitakutumia kama zawadi kwa miungu wewe.
铁文的
Tanifaa sana kutoa kafara kwa miungu. Binti akawa anacheka.
好了，
Haya, mpeni nyoka ale. Wanamsogeza pale mzee, binti aweze kung'atwa. Wakati mama anaondoka, alishtuka kushangaa kitu kimoja, akabidi arudi tena. Walimng'ata kwa nyoka, nyoka alimng'ata, lakini nyoka alimuogopa. Kitu kilimshtua sana.
怕的都
Mbona huyu nyoka amemuogopa? Kuna kitu cha tofauti hapa. Binti anakimbia eti aondoke. Anakutana na ule mzee, mzee akamzibua, akamzima tena pale pale. Mama alipomshika anataka kujua binti ni nani.
是谁？
Kama hatimaye sasa nimekujua binti ni nani.
飞云的独生女儿。
Kama ni binti wa Chief Shen B Yang, hehe, wewe ndo binti huyu hapa.
这
Kasikia binti yangu, kasikia.
话，
Kasikia
你把它卖
ningejua kama ni mtoto wa Shen singekuuzia hakika.
崇高哦，找到比他更美
Kaambia hata kama nitafuta mtu mzuri kama huyu, sidhani kama nitapata mzuri kama huyu.
的人。
Kaambia huwezi kupata mwanamke mwingine mzuri kama huyu, kama sio nisingekuuzia. Huyu mzee kumbe anafanya kazi ya kusanya wasichana analeta kwa huyu mama hapa.
鲁刀
Kamba lakini kumbuka kuna uswadi unaitwa Gelu huko hapa. Angalia mambo hayo. Kila mtu anautaka huu upanga. Huu upanga una nini? Wakati wameketi hapa, walipokuwa wametulia, ndio wakati wale four masters ambao wanasemekana wanaulinda ule upanga na wako nao hapo, walikuwa wanapita. Cheki mambo hao. Hao ni mamasta mzee. Kasikia unaona na kina nani?
什么来头？
Kaambia na kina nani?
头的
Akaambia ni four masters mzee. Huyo wa kwanza anatumia upanga si mchezo. Ni style tofauti na watu wengine. Ni anafanya mambo ya kutisha huyu. Huyu ni mtu wa kwanza mzee. Binti akauliza tena, huyo nyuma yake kama ni mtu anatumia the fingers, anatumia vidole vyake vina ncha kali.
天下第一大学高手，
Aikupiga finga mzee mzima huyu, lazima ueleze kila kitu.
12
Alikuwa anaeleza binti kila kitu alichokuwa akisikiza.
在后面便是
Kasikia na huyu wa nyuma, yeye anatumia staili yake moja ambayo upanga anaoshika na anapiga, hiyo ni sword man duniani, yani hakuna mtu anapiga kama yeye, kutumia jinsi ya kutumia upanga vizuri.
剑法。
Kaambia na huyu wa mbele huyu alishika boksi.
没的是不是个路的？
Kaambia na huyu amebeba uswadi wa Gelu. Jamaa kuona akajificha. Kasikia huyu ni Eagle King.
他是
Yeye anatumia mkono mmoja, anatumia aina silaha yake moja ambayo ameifunga juu ya mkono, ambayo hii ni tofauti na ya kwako. Kama sogea kwa usinishike.
讨厌这种找别人治，
Hata kama siogope mimi.
嚯，
Kama mbona utaona na uwezo unataka kuingia tukawafuate bado tena?
但是他就有弱点，
那人怎么了？
Kama ni binadamu hakuna shida.
飘。
Lazima atakuwa na udhaifu wao. Haina haja ya kuogopa.
娘，高手，
Kama wewe nikwambie kitu. Hao ni ma four masters wakubwa wanaolinda uswadi unaitwa Gelu.
人越
Na hata kama huwezi kuwakaribia, pita karibia, hata kama tu ni binadamu basi utakuwa na udhaifu.
显出
Mimi nakwenda kufuatilia mpaka upanga na upate.
得到割路刀啊！
Kama sasa nikwambie kitu kuhusu Gelu Swadi.
两个人
Huwezi ukachukua Gelu Swadi wakati kuna hawa wawili wanaenda kufuata ule upanga. Lazima tuwazuie kwanza hawa ndio tufuate upanga. Tena hapo alikuwa ni mwamba anamuita Cheng pamoja na Yankai huyu wakiwa Wanazidi kuweza kwenda kufuatilia ule upanga, ndo shida yao kubwa hapo. Basi binti wakachora plani ya haraka haraka ya kuwazuia wasiende kule. Wakati wanazidi kuweza kwenda, wakawazuia kwa mbele chap, kama vile wanapita hivi tu na shughuli zao. Walipowatizama, Chenge akajua, mbona tunafahamu hizi sura? Cheki mambo hayo. Wanataka nao wakawai ule upanga. Kama mheshimiwa, sikiliza. Mbona kama ubinti namfahamu, alafu yule mbona kama pale ndo Lilang yule. Yule si Lilang yule pale. Sasa kwa anakimbilia, kaya anakimbilia. Jamaa ikabidi amfuate huyu. Lakini kumbuka wana mpango wao jinsi ya kwenda kuugusa ule upanga. Baba, picha usikose, nakwambia picha hii ni hatari. Baba, tunaanza kwenye manjonjo ya introduction, bado ni mwanzo mwanzo kabisa yani. Kumbuka ni episode ya pili, tunazidi kusonga. Binti walipokimbia, mpango wao ulikuwa ni nini? Wakati wanazidi kuweza kufuatwa, sasa nikwambie kitu. Njoo karibu hapa nikwambie. Jipakepake damu ili tuonekane tumeumia, alafu kuna jiwe hapo, wakaamua kujipeleka kwenye jiwe ili waumie wapate nafasi ya kupita kwa niaba yao. Kwa kuna jiwe mzee mzima haraka haraka ili waonekane wameumia mzee. Ndege farasi akapata ajali moja mbaya sana. Baada ya farasi kupata ajali sasa wao wakawa biringita kama inaonekana vile wamezimia hivi. Mama anafika anakuta ameanguka chini. Kabidi akimbie kwenda kuangalia. Kumbuka kuna binti anamuita Feng, anampenda sana. Anafika anakuta amedondoka chini. Akajua huenda ameumia. Kama sikiza kwambie kitu, unaweza kaa ni mtego, usiende. Jamaa akaforce kwenda mzee mzima. Anasogea kwanza kuona binti, akaamka mzee. Hey, nilinde wewe. Kamwagiwe hiyo unga mzee mzima, alafu jamaa akajifunika, usimkose mzee. Jamaa anapiga panga mbaya. Anajulikana mzee. Kama sikiza nikwambie kitu. Binti wakagawana kazi. Binti akaenda na Hang huku mzee, jamaa akaenda na Cheng kule. Panga panga. Kumbuka Cheng ameruhusiwa kwamba amlinde huyu jamaa asiguse ule upanga. Wanauita Gelu Swali. Huyu jamaa akiupata huyu hapa, Lilai akiupata upanga anakuwaga mtu mbaya sana. Kwa upanga wake atakuwa ulindwa usitoke na mikono ya huyu mtu. Na huyu jamaa ni mwizi kinyama. Huyu mwizi akipata ule upanga semekana kwamba ni hatari zaidi. Jamaa akaambia njoo hapa. Sio akarudi aweze kumfuata mzee mzima. Pigwa panga mbaya. Wakatua kuna daraja moja. Angalia mambo hayo. Ni mbali chini usipime.
休想离开。
Jamaa akamwambia sitaki Shengbijiang mjue. Na kuuliza Shengbijiang iko wapi? Jamaa akavuta panga mzee. Akamshikia hapo. Angalia mambo hayo. Kumbuka ni daraja moja kubwa mzee. Chini ni mbali alafu daraja la mbao. Wacha wapigane mzee mzima. Upande wa pili huko mzee Yankai huko mzee yuko na mtoto wa kike. Mtoto wa kike anaonekana anazidiwa. Kumbuka Yankai na mtoto wa kike wana hisia fulani tangu hapo zamani. Jamaa amemweka chini mzee mzima. Chenge ana uwezo mkubwa wa upanga. Jamaa akasema sio mbaya. Cheki mambo hayo. Jamaa alitofanya haraka haraka, jamaa anakwepa upanga. Akaanza kutoboa toboa zile sehemu za kupitia. Cheki mambo hayo. Alipozitoboa jamaa akarudi nyuma, alafu kashika upanga mmoja huu hapa. Anataka afanye kitendo hapa. Ile mkosi akabidi atenganishe daraja hapo. Kapiga chini mzee mzima hiyo hapo. Akafumua yote hiyo mzee. Kwa akamkosa hii sehemu kupita. Jamaa akakosa. Anakwenda kudondoka mzee mzima. Akajishika mahali akaning'inia. Chini ni mbali, usiombe huko. Kuna tisha mbaya. Karudi juu sasa bakia vigogo tu vile pale. Sasa anapigana juu ya vigogo mzee. Hey, chekie shughuli hapo. Yuko vizuri jamani, mwizi lakini weza bili. Unaambiwa upanga ule ukitoka na mikono yake, huyu jamaa anakuaga mbaya sana. Alimzibua mzee. Inabidi alinde huyu jamaa, ndo anasemekana kwamba huyu watakwenda kushika ule upanga, afu itakuwa ni hatari kubwa kwa upande wa dunia nzima, watu ulimwengu wa masharati. Cheki mambo hayo. Jamaa yako anamzuia binti, lakini binti akajilegeza. Jamaa anampenda afu akalegea kapigwa. Sasa hiyo ni weakness moja ndogo ambayo itasababisha waweze kufeli. Panda pili binti kwa jamaa huku. Kama majilinda wewe mama wewe. Kamzibua mzee binti. Afu anamuonea huruma na mdaka. Sasa jamaa anampenda binti, binti akaona hapa hapa. Vuta mzee akamweka buti ya maana. Anakwenda kudondoka chini ya maji huko mzee. Akajishika mahali. Bazalian. Bazalian nisaidie jamani. Amening'inia chini sasa huko chini. Ni mbali sana. Binti anambia dondoka chini wewe. Dondoka chini, binti ana huruma kabisa. Bazalian.
此剑法果然是出神入化。
Hapo nikwambie kitu.
Onekana umeniweza kwa wakati huu.
你太谦虚了。哎，兄弟，
Lakini kweli wewe ni mpole. Lakini kiukweli umeniweza rafiki yangu. Nenda kamsaidia rafiki yako maana ataanguka chini. Sasa kama Tanzania nisaidie. Tanzania nisaidie. Binti akamwambia sasa sikiliza, kawaangushia huko chini mzee. Ni mbali. Jamaa akaanguka ndani ya maji, maji ni marefu kweli. Jamaa akamwambia mna shida. Tutakutana wakati mwingine. Akaruka kwenda kumsaidia rafiki yake kwenye maji.
这一下
Binti akasema safi. At least unachukua siku mbili kutoka kwenye hayo maji kurudi kwenda kuwakuta wale masters. Tutakwenda kwa niaba yao sisi kama sisi.
吃，只要我们两个联手，
Hatimaye sasa tuunganishe mikono yetu tuingie hapa, kutakuwa kuna cha kutenganisha hapa.
走，
让着我，我早就输了。
Kama si nikwambie kitu, Chengbi yuko hapa.
手软，
Kama Chengbi alinisaidia tu yani. Sio kama mimi niliweza, alinishinda huyu. Kwa niaba ya rafiki yake tu maana amefanikiwa kuweza kuniangusha.
马上就要开始。
Sasa pia ni moja kati ya plani yetu. Cha uzuri hawatakufa. Tuta tukaingia kwa niaba yao tuchukue ule upanga. Turudi kwenye sehemu moja ka hoteli ambapo kumbe mama ndo yuko hapa.
哦，
Aka ni ka hoteli ambapo kako kwenye hii sehemu.
你这么个尤物来，
Hakika wewe ni mzuri. Mama anasema hakika wewe ni mzuri. Kila mtu akimwona binti ni mzuri.
好了，晚上会有大
Kama angalieni binti mpaka usiku huu wanaotakuwa wanatumika hapa. Wanasikia vishindo vya farasi. Kumbe ndo wale four masters wanaingia. Mamasta wakubwa duniani. Lakini nadhani ni wao, lakini kumbe walifika kwanza kana binti wanamuita Feng pamoja na Shilanga hapa.
来了，
Watakuwa na wale four masters. Sasa nataka mnisaidie kazi moja.
都给我打起12分的练就的，
Nataka msaidie kila mtu siku ya leo. Nataka nihakikishe kama mnawazidi hao watu kwa urembo wenu.
都给我使。
Maana nataka ni kitu kimoja nikipata kutoka kwenu. Alikuwa anaandaa mabinti zake.
老哥，
Nataka mnisaidie ni upate ule upanga wanauita Gelu. Fanyeni kuiba alafu mtampa kila mtu zawadi. Lakini kumbe alikuwa so four masters walikuwa hawajafika bado hapa. Makafika hapo, oya. Kuwa makini huko ndani. Basi wakaingia. Kufungua mlango mzee mzima. Karibuni wageni, wageni karibuni. Mabinti ambao wajishaue mpaka wahakikisha waiba ule upanga. Lakini bado masters hawajafika hapa. Wa kwanza kufika walikuwa ni hawa hapa. Sasa akaingia ndani, kumbuka binti anasema harufu zenu zinanichosha sana. Kumbuka Shilang yeye hapo ni mtoto wa kiume, kwa akiona mabinti tayari anaanza kuchanganyikiwa. Kuna kitu gani na sisi nyinyi?
你们开的是什么店？
Nadhani mtakuwa mna biashara nyingi sana mnazifanya hapa.
就在哦，
Nataka nipate kikombe cha waini nikanywa pamoja na ninyi pamoja.
那我就住住店喽。
Wewe njoo hapo wewe. Jamaa kafanya pumbavu wewe. Unashikashika mtoto kike wa nini?
哪儿来？
Kama anaumiza, kasikia kao behave vizuri. Kwani sio na mimi unashika mtoto kike wa nini? Jamaa sasa akamwona binti mtu sasa alimkosa na kofi akamshika Kwa makini sana hapo chini kuna teleza.
帝后，
Jamani muuni kinyama.
既然这位，
Kama basi anapenda kucheza na sisi basi tucheze naye vizuri.
那
Binti nao wanajua kupiga mzee.
先咱们
Sasa ndio tuwafundishe adabu kwa kuwakaribisha hapa kwetu leo. Wakabili wasogeleza, kumbuka jamaa anapigana na mtoto wa kike zarau zarau. Anapigana kizarau, kumbuka na mtoto wa kiume. Sasa binti anawakata makofi mbaya. Binti alipiga makofi. Jamaa yako anapigana nao kizarau, kumbuka yeye ni mtoto wa kiume, kwa hiyo kupiga mtoto wa kike anapiga alipiga makofi. Piga makofi ya kutosha. Lakini kumbe mtoto wa kike alizidiwa. Jamaa yako huko anawapiga kimadharau zarau, yani kiwachumba wachumba. Binti akachukia. Mama akaingia mzee mzima. Anajua kutumia finga huyo mzee. Yuko vizuri kweli kweli. Akakutana na mama anamuita Shilang. Huyo, cheki mambo hayo. Amzuia kwanza hapo. Akamzungusha kwanza, sikiliza wewe. Akuja kumcheki kumbe ni binti huyo hapa. Binti anamtizama akaona aha, huu ndo wakati wa kujionyesha mahusiano. Akamshika mzee mzima kimadoido, akija wako tulia wewe. Apigana naye kidharau. Kumbuka jamaa yako ni mtoto wa kiume, anapenda penda mambo ya kiuni. Kumbuka mtoto wa kiume ni mtoto wa kiume. Jamaa binti akaingia akamwasha makofi.
这位客官
Ah, unajua sisi nikuiteje wewe? Kama mimi hapa.
两个
Mimi nita brother Lang tu. Binti kasikia mimi nita Mrs. Lang.
这 些村
Ili onekane kama wana mahusiano. Kiasi basi samaneni sana kwa binti zangu kuwa hawana adabu, wamekosa adabu kidogo.
麻烦给我们安排一间。
Lakini sasa nikakuuliza kuna vyumba viko hapa?
我这有上好的有房，尽肯。
Na tuna waini nzuri, chakula kizuri na vyumba vizuri.
是
Nyie mtakaa usiku wa leo, lakini ikifika usiku
哦，最好躲
nataka mkae kwenye vyumba vyenu kimya, msitoke kwenye vyumba vyenu kabisa.
发生事来。
Kuna mambo yatatokea usiku wa leo.
敢问为什么半夜？
Kaambia basi kama atakuja nini kinatokea wakati wa usiku, kitu gani kinaweza kutokea wakati wa usiku?
但我
Kama njoo kwenye chumba changu nitakwambia nini kinatokea usiku wa leo. Basi binti leo, mama huyu ni mkuu hapa, alifika hapa leo tena.
教主，那两个人主不
Sikizeni niwaambie kitu, hawa watu wawili mweni makini nao, vinginevyo tutajua kwa nini wako hapa.
哼，我不知道什么事能逃过我的眼睛。
Na mimi sitaki wapotee kwenye macho yangu, ila nataka nimuoneshe kitu kimoja. Kama alikuwa anawapanga watu wake.
我见到这二人，爱才，
Nikimwona wawili, kiukweli nimewapenda sana hawa, sana sana huyu Brother Lang.
尤其是那个狼，那一
Nataka muonekano wake ni mzuri, aonekana yuko vizuri sana.
实在是可惜
Itakuwa ni vizuri kwamba kama nisipoteza muda kuweza kumtumia huyu, itakuwa ni vizuri sana, na hiyo itakuwa ni jambo zuri pia nikimtumia huyu kijana vizuri.
啊！我也拿来，
Naomba mniletee sumu yangu, yani furaha yangu, my treasure.
教主，
Kama Lida, sikiliza. Wakampa sumu yake moja, anataka afanye kitu kwa kijana huyu. Cheki mambo hayo. Hiyo ni sumu moja ambayo naipaka kwenye lipstick ambayo inakuwa ni hatari.
请，
Akikupiga busu unaweza ukafa.
永远属于我。
Kamba hilo stongo natumia sana, huu ni uchawi wa kiaina, yani uchawi wa kipenzi huu. Alipoweka namna hii, basi ile sumu ikakaa kwenye mdomo, alafu akamrudisha ile paka, akamwambia haya, hongera sana kiongozi. Akasema hakuna shida, hasa nataka mniitie huyu. Akamwambia sawa mheshimiwa. Wakampisha mama chumbani, wanamsubiri kijana aingie. Katika hii Longmen Inn leo, katika sehemu hii nyakati za jioni kumekaribia kuingia jioni hivi. Mama alisikia kuna bisho mlango. Alipofungua alimkuta ni jamaa yako mzee.
狼
Ni langu, kwa nini uko hapa?
我进去吗？
Kama si ulinikaribisha umesahau?
方便，什么事？
Sawa, lakini ngoja kwanza. Sasa uje baadaye. Kumbe umemficha binti huku ndani huku.
哦，
Kama lakini unajua nini, kwambie kitu, utakuja baadaye.
他跟我说，他出
Kaambia mama, msisahau. Uliniambia nitakuja uniambie nini kitatokea usiku wa leo.
特来有
Umeshasahau? Niambia nikufuata chumbani kwako.
啊，
Sawa, mna shida, lakini ungekuja baadaye tu.
不，
Kwa sasa hivi nataka nioge.
一呢？
Uje baadaye.
来吧。
Funga mlango, jamaa kalazimisha.
更衣，
Sogea niingie ndani bana. Hata sasa hivi kuna paa, haina haja bana. Kumbe amemficha mtoto wa kike hapo ndani.
哦，进
Binti umemficha hapo ndani, alafu jamaa anamtafuta yule binti kinoma.
你这藏着别人
Kama kuna mtu yuko hapa. Jamaa binti akaona atakamatwa. Ah, hamna mtu bana.
来，奴家
Jamaa alipocheki cheki binti anapomzuia madoido, akahisi lazima binti yuko hapa ndani.
啊？
来，
Akampa waini anywe.
不出去，
Jamaa akasema lazima kuna mtu atakuwa yuko pale. Sasa nifanye mpango wa kumchungulia. Wakati na binti anampa ni kinywaji huko, jamaa kwa anataka awahi kwenda pale. Jamaa akatupa glasi kule hivi, afunga, nataka nilale kwanza hapa.
顶了。
Kafungua afungua sehemu hii, binti akamzuia.
妈，
Yaani kupiga busu. Jamaa akasema hapana.
把他给我按住！
Kaba njoni mumzuie huyu. Kaja akamzuia huyu binti. Sasa anataka mpige busu la lazima ili amuumize, yani amuue. Haya, akasogea sasa. Kumbuka kwenye lipstick yake aliweka dawa hiyo sumu, alafu akasema na binti wawili akamhamisha yule mtoto wa kike haraka. Jamaa anataka kumpiga busu hivi. Binti alimuoshia mzee. Binti anafungua chumba hicho mzee. Anakuta binti alishahamishwa. Faster yani.
我劝你还是好。
Kama nikumbuka nikwambie kitu. Wewe ni mtu mzuri lakini sio mbaya kwa wakati. Binti alizibuliwa.
哦，
Binti anasema naumia. Sasa alipigwa sasa. Basi tuachane na huko. Tuje upande wa nje huku.
您还真的跑到那个老妖？
Kwa hiyo kweli uliingia kwenye chumba chake na ukamkuta huyo binti. Anasema nimeingia lakini jamaa inabidi acheke kwanza.
啊，那种人的醋你也吃啊？
Kama umekasirika. Umeona wivu eh?
我吃他的醋，我信。
Kama sina wivu bwana. Nilikuwa tu nimeshtuliwa na taratibu yako ya kuingia kwenye chumba cha mtoto wa kike yule.
行，自己来。
Kama hata kama uswadi pia ningeufanya kwa upande wangu.
怎么？你有
Kaambia je, una plani nyingine ya kupata uswadi?
不然，
说说。
Kama bila shaka. Kama ni plani gani? Kamwambia ni mambo ya Four Masters. Basi tuondoke huko. Baada ya muda kuweza kupita mrefu, Four Masters bado hajafika, na lazima utafika, utaingia hapa katika hii kihoteli hiki kigahawa kidogo hiki, wale Four Masters walikuwa wanaingia, mamasta wanne hao mzee, unaambiwa big masters, big four masters walifika kukaribishwa vizuri sana kwa upendo kwenye sehemu kama moja katika sehemu ambayo yako hapo wageni burudani.
来，烤。
Kumbuka mama naye anatamani ule upanga, ana shida nao sana, na wakati wameingia bavu, huyu jamaa amebeba box ule amemiliki ule upanga. Cheki shughuli hiyo mzee, utaipenda. Walipoingia hapa, jamaa kumbe ana mipango mwingine, akamtizama kwa tabasamu. Hawa masters hawacheki kizembe, wako makini kinyama. Boksi la upanga likiwekwa pale, kila mtu anaumezea mate wa upanga, anajua shughuli yake ikoje, ila twende sawa DJ Hero kama kawa, tutaelewa.
酒来了，酒来了！
Kabla mko hapa mmekuja, karibuni sana, samahani kwa kusubiri sana.
欢迎远道而来，辛苦辛。
Basi lazima mtakuwa mmechoka, karibuni sana.
哎呀，尝尝咱们大漠有名的烤全羊，
Kumbuka na mpango wa kuiba huu upanga, kila mtu shida yake ni huu upanga.
羊啊，最好吃了。
Kama tumapika kondoo kwa kuchoma yuko mzuri, binti anakwenda kugusa sema, kaambia acha tu, kama kitu kidogo kama hichi tunakata wenyewe hii nyama. Katoe silaha yake mzee, anaitumiaga. Alikata pale finyango mzee, hii ni mbuzi choma mzee, kata pale mzee haraka haraka, kaonyesha kama tuna uwezo wa kukata kwa haraka zaidi. Hii ni moja kati ya onyesha kwamba ana uwezo mkubwa.
这个，
Biza mwana msaidie kufuta futa ile. We, alipigwa mzee. Kugusa tu upanga ni kosa kubwa. Kugusa hilo sanduku ni kosa. Alimzibua. Watu wakacheka.
知天敢在
Kaambia onekana sasa mheshimiwa, hakika braza Kong mzee, si Kong huko vizuri.
放空虚，
Mamuzuia binti kwa dakika moja, yani kasekunde kamoja.
那是
Kama onekana sasa uwezo wake ni mkubwa sana kiasi hiki, amezidi kujiongeza ujuzi kila siku.
下地。
Master wenzako alikuwa anamsifia. Basi mama aliingia. Jamani, karibuni sana. Mama aliingia kama mkubwa si hapo.
怠慢了各位，
Kama samanini sana, karibuni kwa samanini kwa wote waliotokea.
上来。
Nyama iliyoko hapa ni nzuri zaidi. Karibuni muweze kuburudika nasi.
哎，可就是名扬天下的四大高手。
Nadhani ndio Four Masters ye. Jamaa kuna dawa aliweka kwenye kinywaji kimoja. Aliweka dawa moja hivi kwenye kinywaji.
那您
Angalia mpango wake naye, kumbuka anataka upanga. Mama akaanza kujishaua kwa master. Akasema kweli napenda watu kama ninyi, watu wazuri kama wewe. Sasa kumbuka wanatumia njia ya wanamke wao aweze kupata upanga.
小不如的人，你真是不如的人。
Ghafla binti wanaanza kugombana huku. Kumbuka ni mpango alifanya wanagombana ili watengane ili wapate upanga kirahisi.
谁呢？
Kwanza sitaki unywe tena. Akaondoka na ile pombe ambayo ameweka dawa.
跟你
Akayumba akayumba akafika. Kumbuka shida yake ni box hilo hapo. Kashika ile box wewe sasa. Kashika box mzima mzima alafu akamrushia huyo Sikong alafu akabadilisha chupa chap.
这天下到男人吗？
Sasa mambo hayo eh. Akaweka ile chupa ambayo ameweka dawa, akachukua chupa nyingine ambayo haina sumu.
那你下去，我都不想活了。
Kama sitaki kuishi tena jamani, huyu mwanamke ananichosha. Jamaa akaanza kulalamika kama vile anachukia wanawake. Sasa nimekusikiliza sana,
道理，
imenijia akilini.
哥哥，你懂女人啊，跟弟弟说说。
Unaelewa wanawake? Niambie kidogo, nielezee kidogo jinsi yani tabia zao zikoje ili nibadilike jamani.
哎呀，
Nasikia sikizo namjua mwanamke.
这事儿顶办。
Mwanamke yule yuko polepole, ni mtaratibu.
说说。
Kama sisi napenda kumkaribisha kwenye kinywaji kama sehemu kuonyesha hisani. Alafu akachukua ile chupa ambayo ameweka dawa ili ampe anywe, alafu akisha sizi sasa achukue upanga. Kumbuka ameweka sumu kwenye hiyo kinywaji hicho hapo. Kama karibu kinywaji mama. For masters sio wazembe. Cheki mambo binti akaingilia.
小哥哥，你
Unajua nikwambie kitu, wewe uko sahihi.
我是个女人，
Mimi ni mmoja kati ya wanawake ambao napenda sana masuala ya mahusiano.
从来
Unajua wavulana na wasichana, kumbuka ameingilia mpango huyu, wana tabia ya kuoneana, kuumizana.
那就没 有
Hizo katika ambayo kati yao wote wawili, katika mtu ni mahusiano wote wawili.
力量
Mambo kama lazima atokee.
就。
Sasa kumbuka alikuja kuharibu mpango. Kaka kumpiga busu mzee, kakwepa mzee alipigwa kibao. Hey, hawa masters hawataki ujinga. Hawako kizembe mzee. Binti akaanza kumpiga haraka haraka. Kama simpige msogea. Sasa wakaanza kupigana pigana, ugomvi ukazidi. Binti akamwangalia kwa jinsi ambavyo huyu master akimseduce kinamna hiyo. Alafu akaondoka. Huyu master kama amempenda.
Mzee, wanataka waje uibe upanga. Nyakati za usiku umefika, usiku kabisa. Binti ajua tu lazima Masa atakuja hapa, akaanza kujiandaa na tanatana nywele, amejipanga ili akifika hapa amzugezuge achukue upanga. Yaani huo upanga kila mtu anautaka huo upanga mzee. Ghafla akaja kweli kama kawaida mpaka chumbani kwa binti. Mama akaanza kumchungulia misi, mtoto mrembo. Binti akaanza kuogopa,
这么晚了，来做什么？
kaambia ushachelewa, unafanya nini kwenye chumba changu?
你那个不中用的男
Kaambia yuko hapo yule kijana wako yule.
你快点出去！
Kaambia yule yupo tena hapa, kwa nini umeingia kuhusu, unataka nini?
电话。
我割了他的手。
Kaambia nitamkata ulimi mtu ambaye ataongea vibaya kunihusu mimi.
娘子莫怕。
Usio na wasiwasi bibi. Jamaa yuko na ile sanduku, kumbuka hilo nalinda upanga mzee.
了，
Kaambia sasa nikwambie kitu. Wewe mniangalie, kuangalia urembo wako yani. Unajua mtu wa kike ni mzuri huyo mzee.
说你跟 着那个
Sema hakika wewe, kwa nini unakaa na mtu ambaye ana faida, mtu anayekuumiza hisia zako?
周围
Yule hafai yule.
说活瓜，
Unataka kuishi ukiwa mjane?
爱护。
Achana na yule kijana kabisa. Mimi na wewe nampiga uso binti akamzibua, akasogea pembeni.
你出去！
Kama ondoka tafadhali, nitapiga kelele, nitaita watu wajae hapa. Nani anaweza kumzuia Master? Master Kiso? Nani anaweza kumzuia? Alafu akaweka lile box pale, na shida ya binti hiyo.
就越有趣儿。
Kumbe kikweli kikiwa kwenye kitanda huku, kama mtu anaweza kuniogopa mimi. Umeenda wapi wewe? Binti akachukua kisu.
小娘子，
Sasa akaanza kuzunguka zunguka kuzunguka zunguka.
到底
Kumbuka jamaa yako master sio wazembe. Anajua mtu anataka nini. Ni master, ni wajanja sana hao master. Chunga kwa makini. Binti anajaribu kumsogelea mtu alikamatwa mzee. Alinyanyuliwa juu mzee. Unajua kwamba huyu ni master kweli.
冯四娘，
Kaamba sikiza fencing yangu.
我见到啊，可真
Mimi nakujua sana. Kukuona sehemu kama hii kuna kitu ambacho unakitaka. Ninafahamu.
啊，
Na wewe pia ni mmoja kati ya watu unatamani sana upate huu uswadi kwa muda mrefu na kutambua sana.
很久。
不错，
Mimi nasema basi sio mbaya. Umeshanijua kwa mimi nitaje gelu swadi. Lakini nimfuata mtu ambaye ni hapana, mtu ambaye hafai, ambaye hawezekaniki.
找了个
Inaonekana kama vile nimepata mvulana ambaye hana eleweki eleweki yani. Lakini sasa hivi naona nimepatana na mtu mkubwa, great hero. Kaambia, mimi ni great hero. Mimi ni shujaa mkubwa sana.
都说你的武
Kaambia kweli una martial art nzuri. Nami kiujua nimekupenda. Uko vizuri sana.
功
Ambao sijawahi kuiona hapo kabla. Binti akaanza kumsifia haraka haraka ili aonekane kama ana shida tena na upanga ule.
当然行，
Ah, bila shaka umepata mtu mmoja mzuri, usiogope sasa. Hebu pambana na mimi kidogo. Binti alidai kama anataka pambana na yeye.
还给你。
Baada ya hapo nitaenda nayo kulala. Binti alimpiga na pigwa shasha. Hiyo piga kile kichwa mzee, akamzimisha haraka haraka. Jamaa akadondoka chini akapoteza fahamu.
夜晚
Binti asema ungejua wewe hivyo, wewe mtu mzee kama wewe hivyo, ungejua nimekuwa na kuangalia, nilikuwa najuzia nistapike mtu mbaya kama nakupeleka wapi?
人处处
Binti anadharau. Ashika box sasa.
没有
Asema hatimaye sasa mwanamke mkubwa nimepata upanga kirahisi.
男人。
Jamaa likaamka likamwambia sio bure. Hakujua mimi nilivyo imara kiasi gani. Shika binti akamtupa kitandani. Sasa anataka mbaki kwa lazima. Rukia mzee. Anagusa kitambaa mzee. Shilang nisaidie. Shilang. Sitaki jamani, Shilang nisaidie. Anataka limbaka sasa. Aligusa mzee, anataka kumpiga mzee mzima. Kadaka ile box mzee. Master mzee alimzibua. Jamani angalia swali na angalia swali. Anaga bonge ateke mzee, lakini jamaa hatasogei. Huyu ni master mzee. Kamzibua mzee mzima. Asogei mzee. Chomoa ile daga mzee mzima. Kaanza kuoshea kinyama. Wakapasia mzee, binti kapasiwa huku hivi ili akimbie. Wanapasiana ule upanga waweze kumzuia jamaa waibe ile box la upanga. Jamaa anapiga mzee vizuri. Kosa mzee mzima na meza hiyo. Cheki mambo hayo. Wanataka kukimbia mzee, watu wana uwezo mkubwa. Ni kumchangia master Shasha hapa hivi. Wakimbie na ule upanga. Wakatoa nje na box lenye upanga. Safari yani. Kamateni hao. Kamateni hao wanaenda wapi? Wakatoka njemba nne hivi mzee. Wale 4 masters, 3 masters wakatoka. Sasa muungano hapo ni timu mzee. Hautoki na upanga maana unalinda huo upanga mzee hapo. Cheki mambo hayo. Binti Kimbia mzee boksi, likaanguka upanga ukaonekana. Angalia mambo hayo. Upanga umetoka ni mkono huu jamaa. Na umesema upanga huu usitoe mkono huu jamaa ni hatari zaidi. Cheke shule huu upanga mzee. Cheki upanga huu mzee. Kata katikati mzee, unajua upanga ni balaa tupu. Ulitenganisha mara mbili. Kwa jamaa alishangaa mzee. Huu upanga ni sumu. Huo upanga sio kuchezea. Cheki mambo hayo. Jamaa anautumia shaupata sasa. Kumbuka upanga ule nyimo usitoke ni mikono ya huyu jamaa wanamuita Ushilang. Maana upanga huu ukitoka na mikono yake ni hatari, maana atamiliki nguvu za kutisha, alafu atatesa ulimwengu wa masharati. Kata wametoka nje mabinti hawa, akasikia sasa afadhali.
也要小心
Huu swadi ni wa kwetu na toa signal juu kikosi kijue wakae tayari. Signal ikapigwa juu mzee mzima. Kwa mama alishajipanga siku nyingi kutafuta upanga huu kwa muda mrefu. Kichapo kinaendelea mzee mzima, binti Feng na mzee mzima Shilang. Huyu Shilang mzee mzima akishika upanga anakuwa mbaya. Cheki shughuli yake kwanza hapo. Akishika huo upanga ni mbaya. Ndio maana alinyima upanga uzuiliwe usitoke na mikono ya huyu jamaa. Angalia mambo hayo. Hapa hujaona kitu wote. Huko mbele mambo ni hatari. Cheki mambo hayo. Kati kikosi kinaendelea, jamaa kuna njia ya kumzuia huyu jamaa rahisi ni kumteka huyu binti. Maana jamaa amepinda huo upanga, ameshika apigiki yani. Anaoshia kweli kweli yani. Binti alikamata akatekwa pale pale. Ehe, we tulia.
臭小子，想让他活命，
Sikiza nikwambie kitu. Ukitaka binti aishi, tupe wewe uswadi sisi.
死不了的，
Binti akaambia usiogope wewe, siwezi kufa, usimpe uswadi huu.
冯四娘还嘴硬，
Kama Fencing Yang hata kuwa mpumbavu wakati uko sehemu ya kwenda kufa, nitakuua sasa hivi.
年轻，不如老子把他挖出来。
Usidhani umekunywa ukalewa hapa hivi, amna aliyeelewa. Kama subiri.
不就刀吗？
Si upanga unautaka, mimi nitakupatia.
一手交刀，
Mtu mmoja anipe binti, mwingine apokee upanga.
死不了的，
Kama sio mjinga, usiwape upanga huu kabisa.
活不了。
Mimi nitaishi wewe. Kakanyagiwa pale binti. Jamaa kwa nao ni wape upanga sidao, si upanga. Basi wakaleta.
谁让我交友不慎？
Kama nakwambia uweze kuweka urafiki na mtu wa tofauti kabisa na kama wewe.
是，给你。
Haya, upanga huu hapa. Kati anataka kuutoa, apokee upanga huo achukue. Ghafla kuna kikosi kiliingia, kikaanza kurusha mishale ya moto. Kikosi kiliingia, kikaanza kurusha mishale ya moto na kuanza kumchanganya kila mmoja.
交出来，小命，
Kama sasa niwaambie kitu nyie, nipeni mimi upanga huo ili muweze kuishi.
让你们葬身。
La sivyo mtakufia hapa wote na mtasikiwa hapa hapa.
萧哥哥，归
Kaka yao wao ungana na mimi, alafu nitakupa position kubwa sana kuna upande wa ukoo wangu.
一个分如何？
Kama nitakumbuka maneno yako mama. Lakini Four Masters hawa hawezi kukubali kizembe.
你居然敢
Kamba umewezaje kujaribu kuiba upanga?
整个
Mama, kumbe na wewe ni msaliti, eh? Utakuwa umeweka uadui na ulimwengu wa masharti. Na mimi nakwambia ukweli, hautaacha uishi kabisa. Binti akacheka kweli.
临头还嘴。
Kaambia mko kwenye hatua ya kufa alafu unajaribu kunitishia mimi? Mama akaonyesha uwezo kidogo. Aliita nyoka na nge kupitia ile filimbi yake. Anamiliki nyoka wakubwa na nge wenye sumu kali sana. Wakaanza kupiga filimbi wazidi kusogea sehemu ya tukio. Ili ghafla kuna kikosi kingine kikaingia. Hicho ni kikosi chao mzee. Mama alijipanga kuweza kuiba upanga tangu muda mrefu zaidi. Kila mtu anataka umiliki wa upanga, una nguvu za ajabu, utakuwa na uwezo mkubwa wa kupambana na watu wote duniani. Masters hawa wapigiki ni master. Nasikia mtu anaitwa masters ni master huyo. Chekia shughuli hapo mzee. Toka naona Heroes Studio kama kawaida. Yaani ndio hilo toka pande za Boma. Tunazidi kusonga mbele zaidi katika sehemu ya pili ya kitu naita. Ghafla alitua mama anamuita Mr. Cheng alitua. Prince Lia nimekuja. Kama tutoe sehemu tuongea baadaye. Tufanye utaratibu tuondoke kwenye ile eneo, tutaongea baadaye. Toa msalani anachinja mzee. Na mbao Ana uwezo mkubwa ambaye tunamjua kama Fu Hongxue. Kuna picha moja wanaita Border Town. Vaa mavazi meupe leo tunakutana na mavazi meupe kupikile.
把人给我带！
Alikuwa na mavazi meusi lakini leo ni meupe. Shughuli yake ni shida. Leteni hiyo mfungo wangu hapa. Akaletwa binti mzee.
过来，我就是。
Jamaa kumuona huyu ni binti. Kamba ukisikiza kwambie kitu. Usipofanya bwana nitamuua huyu binti. Jamaa akasema sawa, namtaka huyo binti na upanga. Bado kama mjali maisha ya binti. Jamaa akasema mjinga mwana mjali binti huyu. Ndugu yako amjali kwa nini? Angalia mambo hayo. Jamaa akaona hamna shida. Karuka ingilia ili amsaidie mtoto wa kike Sinyanga mzee. Anampenda Soyani huyo. Ah. Piga kamsaidia akamwiba yule binti anaondoka nayo. Piga panga wote mzee. Bapa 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 mzee bapa. Bapa bapa. Aliwapa kisagu amani. Pita ndafa ruka ruka na mtoto wa kike mzee. Ruka anaondoka na mtoto wa kike mzee mzima. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili.